Gemu mara nyingi za dabi ya Kariakoo zinamliwa na mchezo kutoka nje ya uwanja. Wale ambao wamewahi, kwa sababu nimeona Yanga amewahi mapema sana kwenda Zanzibar, inawezekana kila kitu kikawa kimeisha pale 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 bandarini pale. Yani unaingia bandarini pale umeshapigwa na upepo, yani mambo yote yamekwisha. Unavuka bahari tayari wewe una chochote ambacho unakifanya. Kwa hiyo Simba pia inawezekana wakapata dhahama kwa sababu waliotangulia kwenda Zanzibar ni Yanga. Simba mmefuata. Vipi wanasemaje ile kusawazisha yale ambayo yamewekwa madesign design fulani hivi mmeona, lakini mwisho siku watu ambao wana mashaka makubwa kuelekea hiyo dabi ya Kariakoo ni upande wa Simba. Ni kwa sababu Simba wametoka sare na Dodoma Jiji, wengi wakiona Dodoma Jiji itakiwa ifungwe. Sasa niwaambie mashabiki wa Simba wale ambao wanafikiri kwamba Dodoma Jiji ilikuwa inastahili kuchezwa na kufungwa na Simba, si ndio? Na ndo sababu ya Simba kwenda kufungwa kwenye dabi ya Kariakoo. Mpira hauko hivyo. Simba huenda kwenye dabi ya Kariakoo yale makosa ambayo wameyafanya wakiwa na Dodoma Jiji wakiyarekebisha, wanaenda kumpasua Yanga. Na Yanga ya ule ubora ambao wameuona wakicheza dhidi ya JKT Tanzania, inawezekana wakaona tumeshafikia kiwango cha mwisho kabisa cha kwenda kuchukua ushindi mbele ya Simba. Lakini mwisho wa siku kitakachotokea ni nini? Simba wanaweza kapata matokeo kwa sababu Yanga wanaweza kabweteka kwa matokeo aliyopata 5-0. Kwenye dabi ya Kariakoo, mchezo ambao utaenda kuchezwa pale visiwani Zanzibar, kunako dimba la New Amaan Complex pale Zanzibar. Yanga wao wanaita Guantanamo, ndo pataenda kupigiwa mchezo pale. Nakumbuka Yanga ndo wenyeji wa ule mchezo, kwa wana kila haki ya kuweza kutangaza jina ambalo wao wanataka litamkwe tamkwe sana, kwa maana Guantanamo Bay. Kuelekea kwenye mchezo huo lazima tuzungumzie kuhusiana na michezo kadhaa iliyopita, lakini mchezo mkubwa ambao tunazungumzia kwa upande wa Yanga ni mchezo dhidi ya JKT Tanzania, lakini kwa Simba ni mchezo dhidi ya Dodoma Jiji. Kuna vitu vingi ambavyo unaweza kuvinoti kuelekea kwenye ule mchezo, ni viashiria vya kuelekea kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo. Mara nyingi kunapotokea dabi ya Kariakoo kuna vitu vingi ambavyo vinakuwa vinatokea kwenye ule mchezo ule. Kwanza ni viashiria vya kabla ya mchezo husika, lakini ubora wa wachezaji unaweza kuzungumza, matamanio, mchezo uliopita wa dabi ulikuwaje, na vyote hivyo ni viashiria vya mchezo wa dabi ya Kariakoo utakaocheza pale Zanzibar. Nini ambacho kitaenda kutokea? Kwa upande wangu nikiutazama ule mchezo wa dabi ya Kariakoo, kama kila mmoja anafahamu, mchezo wa dabi ya Kariakoo utakuwa ni mchezo mgumu. Ugumu huko katika sehemu mbili. Cha kwanza, kuna timu ambayo ina pressure kubwa sana. Nikizungumzia pressure, nazungumzia timu ambayo ina matamanio makubwa sana kushinda ule mchezo. Yaani kwamba kama haitashinda ule mchezo wa dabi, maanake kuna kitu ambacho kinaweza katokea kibaya sana kwenye timu husika. Hapa naizungumzia klabu ya Simba. Simba ndio wana matamanio makubwa sana ya kwenda kushinda mchezo wa dabi ya Kariakoo. Ukija kwa upande wa Yanga ni timu ambayo inatamani kwenda kushinda, kuendelea kutengeneza historia, lakini presha ya Yanga itakuwa sio kubwa kama presha ya Simba, kwa sababu Yanga hata wakifungwa kwenye dabi ya Kariakoo sio stori kubwa sana kama Simba wakifungwa, maanake inakuwa dabi ya saba kufungwa na wapinzani wa jadi. Kwa Simba wakishinda, kwa maana mazingira yanayozunguka Simba yanaenda kujitengeneza kuwa bora, migogoro, changamoto na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ni dabi ya Kariakoo ambayo ndani yake kuna vitu vingi ambavyo vitaenda kujitokeza. Kwanza, mchezo wa Dodoma Jiji na Simba. Simba na Dodoma Jiji wametoka sare ya bila kufungana, lakini huwezi kusema Simba wana wachezaji wa kawaida kwa sababu wametoka sare na Dodoma Jiji. Je, ushawahi kujiuliza Yanga ambayo ilikuwa inacheza na Mbeya City, vipi Yanga ilikuwa ni mbovu? Lakini inatokea kwenye mechi za kawaida hizi ambazo unatarajia upate matokeo, ile timu ambayo ilitakiwa uifunge wanakugomea kuifunga, na ndicho ambacho kimetokea kwa upande wa Simba. Lakini vipi kwa Yanga wakati inacheza na JKT Tanzania? JKT Tanzania ambayo ilikuwa inaongoza kwenye ligi, si ndio? Yanga wameenda kukutana na hiyo timu, na timu hiyo hiyo ndio ambayo imeenda kupigwa goli 5. Unaweza ukasema Yanga imekuwa bora sana, lakini ukijiuliza, je, JKT Tanzania walikuwa dhaifu? Sio kweli, ni utumiaji wa nafasi. Kwa hiyo ninavyozungumza kwamba tunapoelekea kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo, ndani yake kuna vitu vingi sana.
Na visikuhakikishia au visikupe ujumbe wa moja kwa moja kwamba basi wale ambao hawakupata matokeo mchezo uliopita ndio ambao wataenda kupoteza mchezo unaofuata. Sio kweli. Au wale ambao walishinda mchezo uliopita ndio ambao wataenda kushinda mchezo unaofuata. Sio kweli. Mchezo wa dabi una mambo mengi. Mpaka sasa unavyozungumza, Simba kutoka Dodoma, mchezo umeisha usiku, lakini asubuhi na mapema kabisa wamepanda boti kuelekea Zanzibar. Unajua ni kwa nini? Kuna vitu vingi ambavyo unaweza kuvizungumza ni nje ya mchezo wenyewe. Yaani kuna mambo mengi sana ambayo huwa yanakuwa yanafanyika kabla ya mchezo wenyewe. Na taarifa ambazo zimezipata kutoka Zanzibar, ratiba ilivyosema tu mchezo utaenda Zanzibar, kuna watu walisafirishwa kutoka bara kwenda Zanzibar, kutoka upande wa klabu ya Simba na upande wa klabu ya Yanga. Wale wataalamu wa kamati ya ufundi, kuna benchi la ufundi na kamati ya ufundi. Wale kamati la ufundi lilitangulia mapema. Sasa vita ambayo iko huko Zanzibar ya kamati ya ufundi aisee ni kubwa sana. Kwa hiyo waliambiwa, bwana, toka Zanzibar msichelewe. Lazima muwai haraka sana kabla saa ngapi haijafika mfike muwe mmefika Zanzibar. Lakini pia upande wa Yanga mkimaliza tu mchezo hakikisheni mnakuja mapema Zanzibar kuweka maandalizi safi. Hayo tunazungumza nje ya nini? Ya mchezo. Kuna kamati za kamati za dabi zile. Yaani kuna kamati za watu ambao wako Zanzibar huko huko, lakini kuna watu ambao wametoka bara. Lakini ukizungumzia kuhusiana na mchezo, Yanga ambayo ilikuwa inaipiga Simba, inagonga Simba mchezo uliopita wa dabi, nao na reflect kuelekea kwenye dabi nyingine. Ukiangalia wachezaji wengi ambao walikuwepo kwenye dabi iliyopita kwa upande wa Simba, asilimia kama sio 70, 80 hawapo. Kuna wachezaji wengine wapya ambao wengi wao hawajawahi kuzicheza hizi dabi za Kariakoo. Kwa hiyo wanatamani kwenda kucheza hizi dabi katika mudi ambayo wanazijua dabi zina faida gani kwa upande wao. Lakini kwa upande wa Yanga, asilimia kubwa ya waliocheza dabi ya Kariakoo, asilimia 70 au 80 wote wapo na wote wanatarajiwa kuanza kikosi cha kwanza. Ukiangalia kwa upande wa kocha, makocha wa upande wa Simba na upande wa Yanga wote hawajawahi kuzicheza hizi dabi. Steven Barker hajawahi kucheza hii dabi, lakini Pedro Gonçalves hajawahi kucheza dabi. Wote wanataka kuweza kuangalia utamu wa dabi. Kwa hiyo kuna darasa na wana darasa na walimu wa darasa. Yaani kuna watu ambao tayari wao wanalijua ile darasa, wana vitu vya na ni darasa lenyewe ambao ni dabi sasa. Kwa hiyo tukizungumzia dabi ina vitu vingi sana kuelekea dabi yenyewe. Simba wakiwa wamepasuka mara 6 mfululizo, kitu ambacho Simba hawataki hata kukisikia. Lakini Yanga huku wakiwa wameshinda mara 6 mfululizo, kitu ambacho wanatamani kutengeneza mwendelezo wa kumpasua mtani wa jadi mara 6 mfululizo. Sasa nini ambacho kinatokea? Najua pressure kubwa iko upande wa Simba na Simba ndio wanahitaji sana ya matokeo. Mimi binafsi ninaamini mechi ya dabi ya Kariakoo Simba wataenda kuibuka na ushindi. Hili naizungumza kabisa. Simba hawatakubali dabi ya 7 mfululizo, manake hii itakuwa dabi ya 7 mfululizo wakapasuke na Yanga. Kwa hiyo vyovyote ambavyo wanavifanya Simba sasa hivi nje ya uwanja na ndani ya uwanja, hii dabi Simba ataenda kushinda. Kama ni ushindi pekee kwa Yanga ni sare. Yanga kumbuka ni wenyeji wa mchezo. Haya maneno ninayozungumza ya hifadhi. Mwisho wa siku mtakuja kuniambia mara baada ya mchezo kumalizika. Simba sio rahisi wakairuhusu wiki nzima wao ndo wanapigwa. Hiyo wiki nzima nazungumzia ni siku 7 za wiki. Hiyo mara 7 maana yake Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili unapasuka. Kwa namna hiyo naona Simba hawataenda kukubali. Lakini kwa nini nasema hawataenda kukubali? Hatuzungumzi tu kwenye kukubali kwa sababu ya kutamka wamefunga mara ngapi. Wachezaji ambao wako ndani ya Simba sasa hivi, maongezeko ya dirisha dogo la upande wa Simba waliongezeka wachezaji. Tunamzungumzia Anicet Oura, tunamzungumzia Libasse Gueye, tunamzungumzia Luemba. Chama wengi tunamfahamu, ashaye kucheza Simba, Lakini bado kuna chachu fulani ambayo ameongeza. Hizi dabi ashaye kuzicheza Chama, anazijua mara nyingi, lakini kuna mchezaji ambaye kaongezeka pia upande wa kushoto,
Kibabage.
Kibabage ambaye ameshaye kucheza Yanga, umenielewa? Matamanio ya kucheza dabi hii inawezekana ikawa ni kubwa kuliko dabi nyingine, kwa sababu ilionekana ndani ya Yanga hakuwa na thamani. Kwa hiyo huenda kwenye dabi ya Kariakoo Kibabage akataka kuonyesha ukubwa zaidi. Kuna mtu kama Kapombe ni mchezaji kwenye dabi tumeshamuona mara nyingi akifanya mambo makubwa. So far tuangalie katika baadhi ya wachezaji ambao wameendelea kuwa na mwendelezo mzuri, lakini tutamkosa mtu kumuona, nadhani atakosekana mshambuliaji Pacome kwa sababu ya majeruhi hatujamwona hata katika mchezo dhidi ya JKT Tanzania. Lakini kwa mchezaji mwingine ambaye kwenye dabi hii atakosekana ambaye kwenye dabi iliyopita sasa tunamzungumzia
Clement Mzize. Clement Mzize.
Clement Mzize ambaye mpaka sasa hivi yuko majeruhi. Kwa hiyo katika vitu ambavyo kwenye dabi ya Kariakoo vinatambulisha baadhi ya vitu, utaweza kuangalia kwa upande maongezeko ya baadhi ya wachezaji kutoka ndani ya kikosi cha Simba ambao wamejitanabaisha kama ni wachezaji bora. Libasse Gueye, Anicet Oura, tunakuja kumwangalia Loemba, ni wachezaji ambao unaona kabisa quality ya kucheza dabi ya Kariakoo. Lakini kwa upande wa Yanga tuangalie mtu kama Dep ambaye kwa sasa hivi tumemwona kuna baadhi ya mechi anaamua mechi mwenyewe na kuna sehemu anachangia baadhi ya magoli kwenye mechi. Lakini pia Dube ambaye katika mchezo dhidi ya JKT Tanzania tumemuona alikuwa man of the match. Ni kama Dube amekuwa mpya kwa jinsi ambavyo anajitoa sana uwanjani, ana linki na timu na ana uwezo wa kusababisha madhara sana kwenye timu. Kwa hiyo ukiangalia upande wa Yanga na Simba bado unaona kuna yani kila sehemu, lakini watu ambao wana mashaka makubwa kuelekea hiyo dabi ya Kariakoo ni upande wa Simba. Ni kwa sababu Simba wametoka sare na Dodoma Jiji, wengi wakiona Dodoma Jiji itakiwa ifungwe. Sasa niwaambie mashabiki wa Simba wale ambao wanafikiri kwamba Dodoma Jiji ilikuwa inastahili kuchezwa na kufungwa na Simba, si ndio? Na ndo sababu ya Simba kwenda kufungwa kwenye dabi ya Kariakoo. Mpira hauko hivyo. Simba huenda kwenye dabi ya Kariakoo yale makosa ambayo wameyafanya wakiwa na Dodoma Jiji wakiyarekebisha, wanaenda kumpasua Yanga. Na Yanga ule ubora ambao wameuona wakicheza dhidi ya JKT Tanzania, inawezekana wakaona tumeshafikia kiwango cha mwisho kabisa cha kwenda kuchukua ushindi mbele ya Simba. Lakini mwisho wa siku kitakachotokea ni nini? Simba wanaweza kapata matokeo kwa sababu Yanga wanaweza kabweteka kwa matokeo waliyopata 5-0, lakini Simba wakaenda kujikosoa kwa mapungufu ambao wako nayo, wakasema tunahitaji kurekebisha hapa, tunatakiwa nafasi tuzitumie kwa mtindo huu, na mwisho wa siku wakakuta kitu gani ambacho kinaweza katokea katika ule mchezo. Mwisho wa siku mimi naona gemu hii ambayo mwenyeji Yanga katika dimba la New Amaan Complex pale Zanzibar, uwanja wa Yanga ambao kwa mwenyeji, naona Simba akiwa na nafasi kubwa sana ya kwenda kuibuka na ushindi, lakini Simba wakienda kwa kupanic wanaweza kuambulia pia wakapasua goli nyingi sana Simba wakienda kwa kupanic, si unanielewa vizuri? Yani tunataka kwenda kushinda, ina maana Yanga wakipata goli la mapema Simba inaweza kawavuruga haraka sana, wakajikuta wanakula tena 5-3 ngapi, wakarudi kule kule kwa mkono la nyani. Lakini Yanga kama wataenda kwa kujiamini zaidi katika ule mchezo, wakijiona sisi tumeshawapiga mara 6 mfululizo, tumetoka kushinda magoli 5-0 dhidi ya JKT Tanzania, hawa watu tunawaweza. Yanga unawezekana wakala hata goli 3, kwa sababu kama Simba watapata goli la mapema, huenda Yanga ikawatia hofu, wakataka kufunguka, wakapata magoli. Katika kufunguka kwa Yanga kukasababisha kwenye half space wakawa wanaziachia sana zile nafasi ambazo Simba wakazitumia. Mtu kama Libasse Gueye ukimwachia nafasi kama zile anakuadhibu. Mtu kama na Anicet Oura ukimwachia nafasi za one against one pia anaweza akakuadhibu. Njoo kwa mchezaji kama Chama, tunamjua jinsi ambavyo anaweza convert mchezo. Njoo kwa wachezaji wengine ambao wanaweza kufanya maamuzi. Kwa hiyo nadhani Yanga pia pamoja na historia ya kuifunga Simba mara 6 mfululizo, lazima Yanga waende kwa heshima. Wasipoenda kwa heshima Yanga, mimi nahisi Yanga huenda wakapasuka. Nini ambacho nimekitazama kwa ujumla? Matamanio ya Simba ya kushinda mchezo yanawezekana yakasaidia Simba ile working spirit yao ikawa ni kubwa sana. Lakini Ni kwa sababu wametoka kuto kupata pointi tatu dhidi ya Dodoma Jiji, deni lile la kufanya vizuri kwenye dabi ikawa ni kubwa sana. Lakini Yanga wametoka kufanya vizuri kwa JKT Tanzania, inawezekana wakajiona ubora wao ni mkubwa sana, kwa hiyo hawana kinachodaiwa sana zaidi, watacheza kutokana na mpango wa mchezo uliopita, kwa sababu wamefanikiwa kupata magoli. Kwa hiyo Yanga kama watatanguliwa kufunga goli, inawezekana ile kushtuka tu, mwisho wa siku akajikuta nao wanapasuka goli mbili, tatu na vitu kama hivyo. Ni kitu ambacho kinawezekana kwenye mpira wa miguu. Sasa hivi tukiri kabisa kwamba Simba wameimprove sana sana sana, lakini tusimalize maneno. Gemu mara nyingi za dabi ya Kariakoo zinamliwa na mchezo kutoka nje ya uwanja. Wale ambao wamewahi, kwa sababu nimeona Yanga amewahi mapema sana kwenda Zanzibar, inawezekana kila kitu kikawa kimeisha pale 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 bandarini pale. Yani unaingia bandarini pale umeshapigwa na upepo, yani mambo yote yamekwisha. Unavuka bahari tayari wewe una chochote ambacho unakifanya. Kwa hiyo Simba pia inawezekana wakapata dhahama kwa sababu waliotangulia kwenda Zanzibar ni Yanga. Simba mmefuata. Vipi wanasemaje ile kusawazisha yale ambayo yamewekwa madesign design fulani hivi mmeona, lakini mwisho wa siku nadhani itakuwa ni game kali kwa sababu Simba sasa hivi wana wachezaji wazuri, upande wa Yanga wachezaji wazuri. Game itaenda kuamuliwa ndani ya dakika 90 pale New Amaan Complex Guantanamo, panaitwaje?
Guantanamo.
Guantanamo Bay. Guantanamo Bay pale ndipo ambapo tutaenda kuona nini ambacho kitaenda kutokea. Mimi naitwa Lugano Israel. Asante sana kwa wewe ambaye umeichagua Like Media. Haya ndo maoni yangu. Mimi naona Simba wanaenda kutoboa, wanaenda kusawazisha ile tuta. Chao.